Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatakieni heri sana vijana wote ambao mtashiriki kwenye pambano hili linalokuja tarehe 30. Sina shaka kama nilivyosema, nyinyi kwanza ni Watanzania, lakini mbili ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tunatoa burudani kwa wapenzi wa ngumi, lakini pia tunaiendeleza tasnia ikiwa ni sehemu ya kile ambacho kama jeshi tunaendelea kuchangia kwa jamii. Kama mkuu wa mkoa wa Ruvuma, nitumie fursa hii kurejea kuwakaribisha kwenye mkoa wa Ruvuma. Nafikiri nyinyi wenyewe toka mlipofika jana mmeona mashamsham, namna ambavyo wananchi wa mkoa wa Ruvuma wana hamu sio tu ya kushuhudia pambano kubwa, lakini na kuwaunga mkono wanajeshi wao, wanangumi wa Tanzania. Lakini ninajua wako wengine pia ambao wanashiriki pambano hili kutoka kwenye mkoa wa Ruvuma, na hao nao mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, licha ya kwamba mimi ni mwanajeshi, bado ni mkuu wa mkoa wao, na nao nawatia shime sana. Ninajua kwamba mkoa wa Ruvuma una vipaji vingi. Fursa hii ni ya kipekee. Ninataka kuamini kwamba haitakuwa mara ya mwisho kwa pambano kubwa kama hili kufanyika hapa. Jaseminyo tumeshazungumza na kwa hakika sina shaka mtaendelea kupata sapoti sio tu ya wanaruvuma nyinyi kama wawakilishi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, lakini mnawakilisha nchi kwa sababu mnapambana na wapiganaji kutoka nchi zingine jirani, lakini pia na kwa mabondia wale wanaotoka mkoa wa Ruvuma na ambao nao pia mimi ni mlezi wao, ni baba yao, bado na wao ninawatakia shime. Sina shaka mtatoka na kuibuka kidedea. Na mimi nataka niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Ruvuma, nitahakikisha nahudhuria pambano hilo. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitakuwepo. Ninawatia hamasa, sitaki kupoteza muda wenu mwingi. Mimi nabaki mwanajeshi, maneno yetu ni machache, vitendo zaidi. Mkaendelee kujinoa, mjiandae. Kwa makocha, hongereni sana kwa kuendelea kuimarisha timu hii, lakini na kwa makocha pia wa vijana wa mkoa wa Ruvuma ambao nao watashiriki kwenye pambano hili kwa mapambano yale ya mwanzo, nawatia shime, tuendelee kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuimarika kwenye chati sio tu ya Tanzania lakini hata ya dunia.